Ni ule muda wa kufahamu yanayoendelea huko Hollywood. Kwa hiyo basi usiondoke, kwa sababu mambo yanaanza sasa. Fahamu nani anarejea katika kioo cha sinema na filamu ya kujitegemea. Kwa upande mwingine, kuna mtu anaondoka katika kioo cha sinema na kuingia katika ulingo wa michezo ya kuigiza jukwaani. Na ni nani aliyefanikiwa kuwa katika jarida la People's na kutangazwa kuwa mrembo kuliko wote kwa mwaka huu? Ili kujua, kuwa nasi hapa hapa. Mambo vipi waungwana? Hili ni Zulia Jekundu la VOA Swahili na mimi ni Idi Ligongo na kukaribisha.
You've protected me all my life. Now it's my turn to protect you.
Baba anasimama bega kwa bega na bintiye hata pale anapogeuka kuwa mzimu. Basi huo ulikuwa mstari wa filamu mpya ya Arnold Schwarzenegger akiwa kama mhusika mkuu. Schwarzenegger anasema kucheza filamu ya kujitegemea na pia kuwa baba ambaye anajali ni kitu ambacho mashabiki wake hawajawahi kukiona kabla kumwona yeye akilia. Filamu hiyo iliyopewa jina la Maggie ilipamba tamasha la filamu la Tribeca mjini New York wiki hii.
My name is Christine, Christine Lucas. I'm 40 years old and I'm an amnesiac. Tonight, as I sleep, my mind will erase everything, everything.
Haya basi, tumeona na kusikia Arnold Schwarzenegger anarudi katika ulingo wa filamu, lakini mwanadada Nicole Kidman yeye anaondoka kwenye majumba ya sinema. Ndiyo mshindi huyo wa tuzo za Academy. Sasa ataanza kushiriki katika michezo ya kuigiza, yani Photography 51 ambao unatarajiwa kufunguliwa jijini London mwaka huu. Onyesho hilo linamhusu mwanasayansi wa Uingereza Rosalind Franklin.
And I'm armed. Don't mess with me.
Na mshindi wa hivi karibuni wa tuzo za Academy kama mwigizaji bora wa kike, namzungumzia mwanadada mrembo Sandra Bullock, ametajwa kuwa mwanamke mrembo wa mwaka wa jarida la People's, ambapo inaelezwa kwamba Sandra, mmoja wa waigizaji wanaolipwa pesa nyingi mno huko Hollywood, yeye hachukulii muonekano wake kama jambo la muhimu sana, na kuliambia jarida hilo la People's, yeye alicheka tu mara baada ya kupata taarifa kwamba amechaguliwa kuwa mrembo wa mwaka. Kwa leo basi, mambo jinsi yalivyo, filamu ambayo ni habari ya mjini ni Avengers ambayo sasa inatesa kweli kweli ulimwenguni. Filamu ya Avengers, moja ya filamu zilizosubiriwa sana kwa mwaka huu, itaanza kutikisa kumbi mbalimbali za filamu kuanzia Mei Mosi, na kila mtu aliyeshiriki filamu hiyo alikuwa na shauku kubwa mno wakati ilipotambulishwa katika jiji la London wiki iliyopita. Basi tuone kile ambacho walichokuwa wakikisema kuhusu filamu hiyo.
There are no strings on me.
I don't think I've ever made a movie that kids could even see before. So I have a whole new fan base, which is really exciting, and the fans are awesome.
Shukrani kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, na sasa ni ule wasaa wa kuangalia video za muziki. Tukutane tena basi hapa hapa wiki ijayo.
Yeah. I wanna take shots with somebody. Shots, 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 shots. I wanna leave with somebody. Come on, come on. And we ain't gotta tell nobody. We ain't gotta tell nobody. Nobody.
What can everybody know what's good? But some gon' hate what's new.
Filamu gani unaisubiri kwa hamu mwaka huu? Ni Avengers ama Jurassic World? Tuambie kupitia ukurasa wetu wa facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.